Tunayo changamoto ya uwepo wa migogoro kati ya wananchi walioko pembezoni mwa hifadhi zetu za taifa, mapori tengefu ambayo yameweka ukomo wa wananchi hao kuingia kwenda huko, na migogoro hii mara nyingi imetokana na kutoeleweka kwa uwepo wa mipaka kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema. Kwenye eneo hili serikali imefanya jitihada kubwa. Moja ni kutoa elimu ya wananchi walioko karibu au walioko kwenye vijiji vilivyo karibu na mipaka hii, kwanza kutambua ukomo wa mipaka ya hifadhi hizo za taifa na maeneo ambako wananchi wanaishi, huku wakiendelea kupata huduma za kijamii kwenye swala la uchumi na mambo mengine, kwa mfano kilimo, mifugo na shughuli nyinginezo. Uwepo wa migogoro kwenye maeneo haya ni pale ambako kama mbunge alivyosema mipaka haieleweki. Jukumu hili tumeshawapa kazi, tumeshawapa Wizara ya Maliasili kuhakikisha kwamba wanapitia ramani zilizopo na kwenda kila mahali palipo na migogoro ili kuondoa migogoro hiyo ili wananchi waweze kuishi vizuri. Mheshimiwa mbunge ameonyesha kwenye jimbo lake pia nako kuna migogoro ya aina hiyo, na ndio kwa sababu amekuja na swali hili. Kwa hiyo nimwagize sasa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kufika Nkasi Kaskazini kuona mgogoro huo ili kutatua tatizo hilo kwa kubainisha vizuri mipaka na kuweka alama zinazoonekana zitakazomwezesha mwananchi kutoingia kwenye eneo hilo ili kuepusha migogoro ambayo ipo. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba maeneo haya ya hifadhi maeneo haya ya hifadhi lakini pia mapori tengefu yanaendelezwa kwa malengo yaliyowekwa. Lakini pia tunatamani kuona wananchi walioko pembezoni wakiendelea na maisha yao ya shughuli zao za kijamii kwa kilimo, mifugo na iendelezwe, lakini pia kwa kuzingatia mipaka ile. Kwa hiyo kama ni tatizo mipaka, tayari Mheshimiwa Waziri atakuwa amepokea kauli yangu na agizo langu aende Nkasi, lakini sio Nkasi tu, na popote pale ambako kuna migongano kati ya wananchi na mipaka, ili tubainishe kwa uwazi kabisa, na sasa zoezi hilo liwe shirikishi. Wananchi walioko jirani washirikishwe na wa maafisa walioko hapa washirikishwe, wafanye kazi kwa pamoja, mipaka ieleweke, kila mmoja afanye kazi yake kwa amani, na watu wajipange, watafute, waongeze uchumi wao kupitia fursa zilizopo kwenye maeneo haya.